Unahitaji katika maisha yako ni hekima.
What do you need in your life? It is wisdom.
Tumesoma hekima tangu nimeanza kufundisha kwamba faida za hekima, thamani ya hekima, kitu chochote unachotaka, mtu yote anataka kuwa tajiri au anayetaka kufanikiwa duniani kwenye malengo fulani, huwezi kukipania kitu ambacho hujui thamani yake.
We read wisdom from the time I started to teach that the benefit of wisdom, the value of wisdom, anything that you desire, even richness, or to prosper in the world, you have your goals. You cannot do anything that you don't have the value of it.
Ukienda kwa wachimba Tanzanite utawakuta wako chini ya mashimo.
When you take it, when you go to Tanzanite, you'll find the Chinese under the wall.
Hawawezi wakakaa chini ya mashimo, wanasahaulika na ndugu zao kama hawajui thamani ya Tanzanite.
They cannot be underground. Be forgotten with their relatives if they don't know the value of the Tanzanite.
Hata mwizi
Even a thief cannot come to any house, just any house in.
hawezi kuja kwenye nyumba yote akabomoa. Anaangalia kuna nini cha thamani, nikiuza ninapata nini, ninachimba dhahabu, najua nikitoka huku, hata kama leo nimechafuka, hata kama leo hakuna binti ananipenda, hata kama leo hakuna kijana, hakuna mtu ananithamini, niko chini huku, nikipata Tanzanite watanitafuta.
They will look what is in there, what is valuable. That I sell, what am I gaining? I'm digging gold. I know when I'm out of here, even if I'm dirty today, even if nobody will love me today, even if there's a young woman, no one values me. I am underground. As I find Tanzanite, they will search for me.
Kwa nini?
Why?
Anajua thamani ya Tanzanite,
They know the value of Tanzanite.
na anawaambia na ndugu zake, nisubirini nitakuja, nikija hapa mtaniheshimu.
And he told his relatives, wait, I will come back. When I come, you will respect me.
Anajua nikipata jiwe nimepata heshima, nikipata jiwe nimepata nyumba, nikipata jiwe nimepata Range Rover.
He knows when I find a mineral, I will find. When I found, I will find a house. When I found, I have found a Range Rover.
Ni thamani ya jiwe.
It is the value of the stone.
Ndio maana Mungu anawaeleza, anasema hekima ina thamani kuliko madini.
That is why God says, He says wisdom, it has value better than minerals.
Maana yake anatufunulia uthamani wa hekima ili tuanze kuitafuta,
It means He's revealing the value of wisdom so that we search for it.
kwamba ukiipata itakufanyia nini, ukiipata itakutajirisha vipi.
That when you find it, what will it do to you? When you find it, how will it enrich you?
Na hili somo Suleiman alilielewa, akamwambia Mungu, usinipe vitu vingine, nipe hekima tu.
This lesson, Solomon understood. He told God, do not give me anything else. Give me wisdom alone.
Nikipata hekima.
When I find wisdom, God said to Solomon, you have chosen a better thing.
Mungu naye akamwambia Suleiman, umechagua kitu chema, kwa hiyo utajiri na heshima tayari ni vyako pia.
Richness and honor already are yours as well.
Umepata hekima, umepata kila kitu.
When you find wisdom,